Lengo la tatu ni kuwajengea uwezo juu ya utekelezaji wa miongozo mbalimbali ya maabara nchini, na mwisho ni kuwajengea uwezo juu ya utumishi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kuwa baada ya kikao kazi hiki waratibu hawa maabara wa mikoa na halmashauri
wataongeza kasi ya usimamizi wa bidhaa za afya,
kudhibiti mianya ya upotevu wa bidhaa hizo, na pia wataimarisha ushirikiano kati ya waratibu na wadau wa maendeleo, kwa vile watakuwa sasa wameshafahamu shughuli ambazo zinatekelezwa katika maeneo yao, lakini watapata uelewa juu ya namna bora kusimamia ili waweze kusimamia na kuhakikisha kuwa fedha hizo zinarudi kwenye kununua bidhaa hizo za maabara ziwe endelevu katika vituo husika. Na mwisho, watakuwa watumishi wenye kuwajibika kwa uadilifu na kuwa wabunifu katika maeneo yao ya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana Dr. Chaote. Nadhani sasa kila mmoja ameelewa kwamba kwa nini tumekutana hapa na kwa hizi siku tatu tunatakiwa tupate nini, kila mtu akirudi kwenye kituo chake cha kazi aweze kuboresha na kuleta mabadiliko. Baada ya madhumuni ya kikao hicho, nitakaribisha watu wachache kwa ajili ya kutoa salamu zao, na kwa kuanza nitaanza na mwenyekiti wa waratibu wa maabara mikoa. Baada ya hapo atajiandaa mwenyekiti wa RMO. Karibu.
Yeah, mgeni rasmi, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, mkurugenzi wa idara ya afya lishe ofisi ya Rais TAMISEMI na high tables pamoja na washiriki wadau mbalimbali, habari za asubuhi. Yeah, kama nilivyosema awali, mimi kwa majina naitwa Ona Panga, ni mratibu wa huduma za maabara mkoa wa Geita, pia ni mwenyekiti wa waratibu nchini. Ya awali ya yote niwakaribishe sana kwenye kikao hiki muhimu sana, na itakuwa na matunda makubwa sana, ambapo tulitarajia kuwa na kitu muhimu kama hiki ambacho kimetuunganisha sisi kama mikoa, halmashauri, ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya na wadau wa maendeleo. Kama ilivyoelezwa kwenye lengo letu kuu ni kuboresha huduma za maabara nchini. Na kama kauli mbiu ilivyo state vizuri kwamba ni kwamba huduma za matibabu huwezi kutofautisha na uganga wa kienyeji, sababu sisi ndio tunatambua magonjwa haya, then ili uweze kutoa maamuzi sahihi kwa mgonjwa ili aweze kupona kwa wakati na kupunguza gharama au kupunguza disabilities. Yeah, baada ya kusema haya, nashukuru sana mgeni rasmi kwa nafasi hii. Asante sana.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa RMOs.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, mbunge, mkurugenzi wa afya Dr. Ntuli Kapologwe, mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Paul Chaote, msajili wa maabara binafsi, mwenyekiti wa waratibu wa maabara wa mikoa, mwakilishi wa wadau wa maendeleo walioko mbele, ndugu washiriki wa kikao hiki, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi tena. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Dr. Magoma, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma. Naomba kwanza kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Dodoma na pia kuishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuamua kufanya hii kikao hapa Dodoma. Kuna wakati ni a friendly talk, ukiongea na wenzetu TAMISEMI unamwambia leo uko wapi, kwa sababu basically TAMISEMI is everywhere. Kwa anaweza akawa popote ikawa ni ofisi. Kama mimi ambavyo ndani ya mkoa nikiwa Kondoa, nikiwa Chemba ni sehemu ya maeneo yangu. Kwa hiyo wangeweza wakaamua kufanyia kikao sehemu nyingine yote ile nje ya mkoa wa Dodoma.
Lakini tunadhani kwamba ni faida kufanyia Dodoma kwa sababu zaidi ya masuala mengine hata mnasaidia kukuza masuala ya uchumi, kwa sababu lazima mtakacholipwa kitabaki, there is no way kisibaki hata kidogo. Hata ukiwa mbaili kiasi gani lazima uache sehemu ya fedha hapa Dodoma. Pia ninashukuru nikiwa kama mganga mkuu wa mkoa, kwa niaba ya wenzangu naipongeza ofisi ya Rais TAMISEMI kuitisha kikao hiki. Umuhimu wa wataalamu wa maabara, initially tulikuwa tunawatania, ukiwaita watu wa maabara they become very furious. Wataalamu wa maabara ni watu muhimu sana katika sekta yetu ya afya, na sisi kama tukiwa waganga wakuu wa mikoa tunawahitaji na tunawategemea katika eneo hilo, kwa sababu kwenye diagnostic services au huduma za uchunguzi kwa ujumla ni eneo very sensitive katika swala zima la utoaji wa huduma. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuweza ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaita wenzetu hapa, na tunaamini katika hizi siku tatu kuna mambo ambayo mtawapa ambayo yatatusaidia sisi waweze kutusaidia vizuri katika utoaji wetu wa huduma au usimamizi wa huduma za afya ndani ya maeneo yetu. Na tunaona pia ni jambo zuri sana, tunaipongeza ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuorganize such a meeting kwa sababu ni very important, itatusaidia kuwa na common understanding, na tunaamini yote ambayo yatakuwa shared hapa tutayapata na sisi, japokuwa wengine ni one way or another ni participant, lakini nadhani tutayapata pia katika in a very formal way ili tuwasaidie au tushirikiane nao katika kuhakikisha kwamba yanatekelezeka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa initiative, na sio hii, tunashukuru imekuwa sasa hivi kuna kada mbalimbali mmekuwa mkiwaita na kuendelea kuwapa uwezo na kuwapa maagizo ambao kimsingi huwa wanashare na sisi, na sisi tunashirikiana nao katika kuyatekeleza. Kwa hiyo be assured mheshimiwa, wenzetu waliopo humu ndani na pia na wadau wa hii eneo ambao wapo pia katika maeneo haya. Nashukuru, asante sana mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante sana Dr. Magoma. Ningependa kuwakumbusha tu kwamba tuko mbashara kupitia TAMISEMI TV na linki tayari tumesha share, kwa hiyo mnaweza mkashare pia na wadau wengine ambao hawajaweza kushiriki pamoja nasi. Nitamkaribisha msajili wa maabara aweze kutoa salamu zake. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI upande wa afya, pamoja na viongozi wote meza kuu, ndugu washiriki waratibu wa huduma za maabara mikoa na wilaya, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa muda mfupi tu kusalimia na kutoa salamu zangu. Awali ya yote nitoe pongezi kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuandaa kikao hiki. Ni forum muhimu sana katika kujengeana uwezo, lakini kuongea pamoja, kuongea lugha moja katika kuboresha huduma zetu za maabara. Kama alivyotangulia kuongea mwenyekiti wa RMOs, amegusia kwamba maabara na wataalamu wa maabara ni kiungo muhimu sana katika utoaji wa huduma bora hapa nchini. Kwa hiyo nyinyi ni wadau wakuu na ni muhimu sana ili tuweze kuboresha majukumu haya. Kwa hiyo niseme tu usimamizi wa maabara, kuleta ubora wa maabara unatutegemea sisi wataalamu kwa level zetu zote. Kwa hiyo ninashukuru na tutaendelea kujengeana uwezo. Kwa upande wetu Bodi ya Maabara Binafsi za Afya tutashiriki pia kuwaleta wenzetu wa Wizara ya Fedha ili kutupitisha kwenye mifumo ya ulipaji wa tozo mbalimbali, ulipaji malipo ya serikali. Siku hizi hatubebi pesa mfukoni, hatukusanyi kwa wamiliki kule sema naenda kulipa mimi, hapana. Kwa hiyo atakuja mtu anayehusiana na kutoka ofisi nini Wizara ya Fedha ili kutupitisha hapa. Aidha atakuja na mtu wa TEHAMA kutoka Wizara ya Afya. Sasa hivi usajili wa maabara hatubebi tena makaratasi kutoka huko ulipo, aidha Mvomero mpaka ulete hapa Dodoma, hapana. Pale pale alipo anaingia kwenye mfumo, ana apply na maombi yanaanza kutembea mpaka tunafikia huko. Tunaenda mbele zaidi, mwisho wa siku tusiwe tuna print vyeti sisi.
Ye mwenyewe mmiliki akishakamilisha taratibu zote, basi akiingia kwenye mfumo ataona cheti chake, ataweza kuprinti na kuendelea na utaratibu. Ninaendelea kupongeza, tuendelee kuimarisha usimamizi kule. Maabara inasimamiwa na mtaalamu wa maabara. Lakini tumepita kwenye kaguzi mbalimbali, tunaona sio wataalamu wa maabara wanafanya vipimo, sio sawa sawa. Sisi ni watu muhimu sana. Ili daktari aweze kutoa matibabu mazuri, anategemea majibu yetu. Kwa hiyo kila mmoja kwenye mkoa wake ajue ana dhamana ya kusimamia huduma hizi ili kuwaletea tija wananchi. Kwa hiyo baada ya kusema, ninashukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia afya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Grace Magembe. Asante. Na sasa naomba nikaribishe Sagamo Matara, mwakilishi wa wadau, aweze kutoa salamu zake. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu naibu katibu mkuu Wizara ya Afya, Wizara ya TAMISEMI, ndugu wanawasha, nimesimama hapa mbele yenu kwa niaba ya wadau wote wa upande wa maabara. Salamu pekee tulizonazo ni kwamba tunajua bila ninyi kazi zetu haziendi. Tuko pamoja na napenda kutoa shukurani kwa mkutano huu. Labda baada ya mazungumzo haya tutakuja pamoja, tuende pamoja. Asante sana.
Asante sana. Sasa ni wakati wa kumkaribisha mkurugenzi wa afya kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI aweze kutupa yale maono aliyotubebea. Karibu Dr. Ntuli.
Ndugu mgeni rasmi Dr. Festo Dugange ambaye ni naibu waziri kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Grace Magembe, naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya afya kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, mwenyekiti wa waganga wakuu wa mikoa Tanzania Bara ambaye pia ni mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma, Dr. Magoma Best, mwenyekiti wa wataalamu wa maabara, registrar wa maabara binafsi, mwakilishi wa mashirika mbalimbali yanayosapoti sekta ya maabara nchini, waratibu wa maabara wa mikoa na halmashauri, viongozi mbalimbali mliopo hapa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Nami nichukue fursa hii kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha tukiwa na afya njema. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange mbunge kwa kuweza kutenga muda wake kuja kutufungulia shughuli hii ambayo ni muhimu sana kwa maana ya utoaji wa huduma bora za afya hapa nchini. Tunakushukuru sana. Lakini nipende kuchukua fursa hii pia kumshukuru Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa uongozi wake na kuwezesha hiki kikao ambacho ni muhimu sana kwa maana ya wataalamu wa maabara lakini na sekta ya afya kwa ujumla wake. Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyowasilishwa hapo awali kwamba pamoja na mambo mengine kikao hiki wataalamu wataweza kupata fursa ya kuweza kubadilishana uzoefu na kujadiliana mambo mbalimbali ili kuweza kusaidia katika utoaji wa huduma za maabara nchini. Huduma za maabara nchini ni muhimu sana kwa kuzingatia kwamba serikali imekuwa ikiongeza vituo vya kutolea huduma nchini kote, na mpaka kufikia Juni 2021 tayari kumekuwepo na ujenzi na uendelezaji wa miundo mbinu mbalimbali Kwenye ngazi za zahanati na vituo vya afya. Kwa maana tulikuwa na zahanati 1198, alafu baadaye kwa hivi sasa tunajenga zahanati 555, ukiachia hospitali 102 ambazo zinajengwa pamoja na vituo vya afya 487 ambavyo vimejengwa kwa kipindi cha miaka 3. Uendelezaji wa miundombinu yote hii unahitaji wataalamu wa maabara ambao wamebobea, na siku zote wenzetu ambao wanashughulika na masuala ya maabara wamekuwa wakisisitiza swala sana jina la kuitwa wataalamu. Sasa mimi huwa nawapa changamoto siku zote, utaalamu haujawahi kuwa jina, utaalamu ni matendo. Mnaweza mkaa kundi la watu wengi, lakini ukajikuta wataalamu katika kundi hilo ni wachache sana. Kwa hiyo ni changamoto kwa wenzetu ambao tuko kwenye sekta ya maabara, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba jina tulilonalo linaendana na kile ambacho tunakitoa kwa maana ya wagonjwa. Ndugu mgeni rasmi, pia katika kipindi cha miaka 3 imeanzishwa mifumo mbalimbali katika ngazi za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ili kuwasaidia wenzetu wa maabara kuhakikisha wanatoa huduma ambazo zina weledi lakini ambazo zinawasaidia wananchi. Kwa hiyo kikao hiki kitakuwa na fursa pia kupitishana katika maeneo hayo ambayo yanalenga kuhakikisha kwamba huduma zetu za kimaabara kwa Tanzania zinakuwa tu hazitoshelezi mahitaji ya Watanzania bali ukanda mzima wa Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo tumeona kwamba ni fursa nzuri kwetu sisi kutumia platform hii ni kuhakikisha kwamba tunahamasishana swala zima la chanjo dhidi ya Uviko 19 ili wataalamu, sisi kama wataalamu tuwe mstari wa mbele katika kupata chanjo, na sisi pia kuhakikisha tunahamasisha wananchi kujitokeza zaidi kuweza kupata chanjo. Sasa workforce iliyopo mbele yako, pamoja na kwamba inahusika na masuala mazima ya